Mwanamke
That will be put on the platform
ambaye ataweka katika jukwaa
so that all of us can learn from them.
ili sasa sote tukaweza kusoma kutoka kwake.
In every generation, God will pick few people
Katika kila kizazi, kwamba Mungu atatoa watu wachache kwa wengine wakaweze kusoma.
for others to learn. In the generation of Noah, Bible says, when God wanted to destroy the
Katika kizazi cha Nuhu, Biblia inasema kwamba Mungu alipotaka kuharibu dunia,
Noah found grace
ya kwamba Nuhu alipata neema katika macho ya Mungu.
in the eyes of God. The Bible does not tell us if Noah was praying,
Biblia atuambie ya kwamba kama Nuhu alikuwa anaomba, kama Nuhu alikuwa anamtafuta Mungu,
Noah was seeking God. But when God wanted to destroy the earth,
lakini Mungu alipotaka kuharibu dunia, Mungu anachukua jina anaitwa Nuhu, na anasema Nuhu alipata kibali katika macho pa Mungu.
God picks a name called Noah. He said, Noah found grace in the eyes of God. When others were to perish, Noah was not to perish.
Wengine walipokuwa waumie, Mungu hakuyainua, hakuwaumie.
When others will be destroyed, Noah was not to be destroyed.
Wengine watakapoangamizwa, Noa hakuangamizwe, alipata kibali katika machoni pa Mungu.
He found grace in the eyes of God. You must believe God.
Una lazima umwamini Mungu.
When others will perish, you will not perish.
Wengine wanapoangamizwa, hautaweza kuangamizwa.
You must believe God.
Lazima uamini Mungu.
When others are going down, your house and you, you will not go down.
Wengine wanapoenda chini, nyumba yako na wewe hautaenda chini.
May you find grace.
Pata kibali, pata kibali.
I say, may you find grace. May your business find grace.
Wacha biashara yako ipate kibali, wacha watoto wako ipate kibali katika macho ya Bwana.
May your children find grace in the eyes of God. In the days of Abraham, Abraham had brothers,
Siku za Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa na nduguze wote na wengine wengi, lakini Mungu aliweza kumteua Ibrahimu kutoka sehemu isiyojulikana, kwamba Ibrahimu hakujulikana.
Nahor, and all others. But God picked up Abraham out of nowhere. Abraham was not known. Genesis chapter number 11.
Mwanzo 11, ya kwamba Ibrahimu hakuwa chochote, kwamba Mwanzo 12 ya kwamba sasa Ibrahimu ni mtu fulani, ya kwamba Ibrahimu hakufanya chochote, ya kwamba Ibrahimu hakuwa anatoa.
Abraham was a nobody. Genesis chapter number 12. Abraham is somebody. Abraham did not do anything. Abraham was not giving an offering. In Genesis chapter number 12,
Lakini Mwanzo 12 ya kwamba Ibrahimu anakuwa mtu, ya kwamba mwanga wa Mungu iko juu ya Ibrahimu, ya kwamba anakuombea, ya kwamba kutoka sehemu zote, wacha mwanga wa Mungu, wacha mwanga wa Mungu uwe juu ya nyumba yako,
Abraham becomes somebody. The light of God is upon Abraham. I pray for you. But out of the blue, may the light of God, I say, may the light be upon your house. Oh, yesterday you are nobody.
ya kwamba jana haukuwa lolote, leo utakuwa mtu fulani.
Today you become a somebody. Yesterday you are not known.
Ya kwamba jana hukujulikana, lakini leo unajulikana.
Today you are known. Yesterday people did not consider you.
Watu hawakujana, watu hawakuweza kukujua, lakini leo, siku kama leo, watu wakaweze kukuhesabu, watu waweze kukuhesabu, watu wakuthamini kazi yako.
Today, like may people consider you. I say, may people consider you. Consider your business. Live with me, say yes.
Ya kusaidia, sema ndio.
Many people, not many people, are brought from the background to the foreground.
Kuna watu wengi, si watu wengi ambao wanatoka mbimbila na kuletwa mbele.
Not many people.
Si watu wengi wanatolewa katika giza na kuletwa katika mwanga, si wengi na ambao Mungu atasema ya kwamba kuja ni ndio huyu sasa.
Not many people. That God will say, learn from this one. Not many people.
Si watu wengi.
The Bible says there were many blind people.
Biblia inasema walikuwepo na vipofu wengi,
But we know about Bartimaeus.
lakini tunamjua Bartimayo peke yake,
Not many people.
si watu wengi.
Many people, many women were barren.
Na kwamba kulikuwepo na wale ambao walikuwa tasa wengi, lakini Mungu anatoa wachache.
God picks on few. There were many dead people.
Kulikuwa na walio wafu wengi, lakini Yohana 11,
John chapter number 11. God speaks to us about Lazarus.
lakini Mungu anazungumza Lazaro,
Many were dead.
lakini wengi walikuwa wafu, lakini Yesu akafufuka.
But Jesus resurrected Lazarus. I pray for you.
Na anainua Mungu.
May your name count.
Wacha jina lako likaweze kuhesabika 2026, ya kwamba mwaka wa nyongeza, wacha uongezeke.
2026, year of increase. To increase. May this become your year.
Wacha uwe mwaka wako,
I say, may this become your year.
wacha uwe mwaka wako, wacha Mungu akuteue,
God pick you, the miry clay, and place your faith on the solid rock.
akuweke katika mwanga usioteongeleka.
In the name of Jesus.
Of Jesus.
Many people are desiring to be lifted by God.
Watu wengi wanatamani Kwaweza kuinuliwa na Mungu, lakini Mungu katika hekima yake, Mungu katika hekima yake Atachukua, atateua yule ambaye anataka kumuinua.
God in his own wisdom, God in his own wisdom, pick the one he wants to pick. Oh, there were many disciples.
Palikuwepo na wafuasi wengi, lakini Biblia inasema Yesu kabla kuwateua wafuasi wake aliweza kutumia usiku wote katika maombi.
The Bible says Jesus, before choosing his disciples, he spent the whole night in prayer. What was he doing?
Je, alikuwa anafanya katika ulimwengu wa kiroho?
Spiritual realm, selecting people.
Alikuwa anawateua katika kiroho.
Spiritual realm. He was speaking John, speaking Peter, he was speaking the key disciples.
Alikuwa anachukua Yohana katika kiroho. Alikuwa sasa wale wafuasi, na alijua lazima aweze kuchukua Judas.
He must pick Judas. I pray for you.
Na kuombea sasa, na kuombea sasa.
I pray for you. You will make the list.
Wacha tengeneza ratiba, tengeneza ratiba ambao wanapata nyongeza.
The list of people who are receiving increase. Business be in the list.
Wacha biashara yako ambayo wanaongezeka katika familia yako.
Those who are receiving. May your family be in the list. May your children be in the list.
Wacha watoto wawepo.
I say yes.
Yes.
Not many people.
Si watu wengi.
God will pick whosoever he wants to pick
Mungu ataweza kumteua yule anayetaka
without explanation.
bila maelezo.
God
Mungu ataweza kumteua yoyote.
will pick anybody. I mean, God will have picked Aaron instead of Moses.
Ya kwamba sasa Mungu angemchukua Haruni kuliko Musa.
Aaron can speak.
Ya kwamba Haruni alikuwa mwenye kutoa hotuba nzuri.
By the time he says, fa, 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 fa,
Kila wakati anasema kigumizi kigumizi.
fa, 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 Pharaoh.
Bado wakati kusema Fero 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 anagugumiza.
Le, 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 le. Le, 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 le.
Waachilie, waachilie, waachilie. Akachukua Musa.
But God, who knows our weakness,
Lakini Mungu anayejua mapungufu yetu, Mungu anajua matatizo yetu, Mungu anajua kama unyonge wetu, anasema bado nitakuita na anaweza kukuwezesha wewe.
but God, who knows our shortcomings, but God, who knows I'm a feeble person, he says, I will call you and glorify you. Find your issue. You know English, you don't know English.
Hujui wa Kiingereza hujui, umekuwa shule hujakuwa shule.
School, you are not being over God.
Mungu wetu wakati mwanga wake uko juu yako, haiko katika mapungufu yako, iko katika kibali.
When his light is on you, your weakness, favor, for favor on your life, favor upon your business, favor upon you.
Kibali katika maisha yako, kibali juu ya biashara yako, kibali juu ya boma lako.
Yeah.
Yes.
The Bible says the wisdom of God, like the wisdom of man, he confounds the
Biblia inasema ya kwamba kwa hekima ya Mungu, ya kwamba si hekima ya binadamu, sasa akaweza kufinyanga wanaojua ya kwamba Mungu anapoteua watu,
picks people. There's a way God sets up people.
ya kwamba kuna Mungu jinsi anavyofanya watu, unashangaa,
Wonder, what was God thinking when he picked this one?
je, Mungu alikuwa anafikiria nini aliyochukua hii huyu sasa?
Haven't you seen a husband and a wife?
Umeiona mume na mke na unashangaa,
And you're wondering, what did God think?
sasa hii Mungu alifikiria namna gani hapa?
Because this woman looks collected, she's perfect.
Ya kwamba sasa binti ni mzuri kabisa kweli, lakini mume ndiyo ishara la bahala tu, na unashangaa na Mungu alikuwa anafikiria nini?
The husband. And you're wondering, what was God thinking? God knows what he's doing.
Mungu anajua anachofanya.
God knows what he's doing.
Mungu anajua anachofanya.
I said, God knows what he's doing.
Mungu anajua anachofanya.
Toka mambo ya watu.
Ya kwamba wachana na mambo ya watu,
You know, I think so and so angekuwa husband mzuri.
ya kwamba ningefikiria fulani fulani angekuwa mwanaume mzuri wangu.
No.
Wacha hiyo.
You continue believing God for tall.
Wewe endelea. Wewe sasa wachana sasa wabaya waende na wale mabinti wazuri au mrefu na ngoja ngoja tu sana.
Leave the ugly to go with the beautiful. You will not know.
Utajua
The Bible says his ways
ya kwamba Biblia inasema njia zake si njia zetu.
are not our ways. The ways of Jehovah are not our ways.
Njia za Mungu sio njia zetu.
Because some of you are asked for so and so to preach, you say no.
Na kwa sababu wengine wenu ukiulizwa ya kwamba mtu fulani pale ahubiri, ungesema huyu hapana. Huyu hapana.
But him,
Lakini yeye anatujua.
he knows us. He knows how far we can.
Anajua tunaweza enda umbali gani.
He knows our level of willingness.
Anajua sasa uwezo wetu wa kufanya kazi.
Some of us are not good,
Na kwamba sasa wengine wetu si wazuri, lakini tuko tayari kuelekezwa.
but we are willing to be corrected. I say some of us are not perfect, but we can yield it God to lift us.
Sisi wengine si sawa, tunaweza kupiga magoti Mungu kutuinua, lakini wengine wenu sasa mna kiburi.
But some of you, you are too proud. God is not picking you.
Kuna kiburi, ndio maana Mungu hakuteui.
And some of us, no, to sustain the move of God,
Na sisi wengine tunajua kuhifadhi ufupi wa Mungu lazima kila wakati, lazima tumtegemee Mungu, lazima tuendelee na tuambie Mungu, ninaenda Njiru Pefa, nitawaambia nini?
continually depend on God. You have to continually go back and say, Jehovah, I'm going to PEFA Njiru. What will I tell them? It's not about English.
Si Kiingereza, si elimu yangu, nahitaji kitu zaidi.
It's not about my education. I need something more. There is a brother coming. There is a sick lady coming.
Yes. Na kwamba kuna mtu kuna familia inakuja kwa Mungu, ya njoo Jehova, njoo kumtembea.
There is a family that needs you. Oh God, intervene. Oh Jehovah, move. Because we know it is not about my credentials,
Sasa tunajua sisi vitu vyetu tulivyo navyo ni mkono wa Mungu.
about the hand of God. God does not move.
Kama Mungu kama hatatembea, kila kinafanya ni cha upumbavu.
You is useless. So he will pick the humble.
Lazima sasa anachukua wale ambao wamenyenyekea, atachukua wanyonge, wale ambao wameachwa, wamekataa, wakataliwa.
He will pick the rejected.
Amen.
The other day, a man called Jephthah,
Siku hiyo nyingine kuna mwanaume anaitwa Jefta. Mwanaume anaitwa Jefta alizaliwa nje ya ndoa.
born outside wedlock. Please don't belittle people.
Ya kwamba usidhalilishe watu, usidhalilishe watu, ya kwamba usidhalilishe watu ambao kwa sababu kwenda shule, usidhalilishe watu kwa sababu hawana pesa.
Don't belittle people. Go to school. Don't belittle people. They don't have money. This thing about money.
Ya kwamba siku hii sio pesa, siku hii si masomo, hii kitu ya kwamba ijukua mwanaume na hii ni kwa sababu ya Mungu.
This thing not about education. This thing is not about male or female. It's about God. Man called Jephthah, born outside wedlock.
Mwanaume anaitwa Jefta amezaliwa nje ya ndoa, na ndugu wakamwangalia ya kwamba huwezi kurithi kwa sababu ni Kenya umezaliwa nje ya ndoa.
Brothers looked at him. Says, you cannot inherit because you are a son. So they refused.
Wakakataa, wakamkataa kabisa.
They rejected him. It was not his mistake, but they rejected him.
Alikuwa tatizo lake, lakini wakamkataa.
Have you ever seen some people?
Umeona watu wanakukataa hata kama si tatizo lako, wanakuleta chini, na kwa sababu baba ya baba yako alifanya dhambi.
They will reject you even when it is not your mistake. Pin you down because the father of your father said, oh my God, oh my God.
Aha! Aha!
They brought a lady to Jesus, a guy to Jesus, and said, Jesus, who sinned?
Wakaleta mtu kwa Yesu na wakasema, Yesu, nani ambaye alitenda dhambi?
I was born blind.
Ya kwamba huyu akazaliwa kipofu.
People in our church, because I'm blind, think I sin.
Kuna watu katika makanisa yetu kwa sababu ni kipofu, na kwa unafikiria nilitenda dhambi.
So you tell me, I cannot sing in church because I'm a son of a single mother.
Na sasa unaniambia ya kwamba siwezi kuimba na kwa sababu mimi ni mtoto wa mama peke yake.
I cannot become because I don't know my biology.
Siwezi kuwa kwa sababu sijui baba yangu.
What is my mistake?
Tatizo langu ni lipi?
I didn't conceive myself.
Sababu mimi mwenyewe sikujizalisha.
What is my problem?
Tatizo langu ni lipi?
I just came to Jesus.
Nilikuja tu kwa Yesu, ni jinsi nilivyo.
Where I am. Why are you chasing me out?
Mbona unanifukuza?
But you know, you woman, because your husband is as a drunkard, you cannot be a chair lady.
Ati unajua wewe mwanamke wewe, ya kwamba kwa sababu mume wako ni mlevi huwezi kuwa mwenyekiti wa wamama.
Nimekuja kuharibu vitu hapa leo. What is my mistake as a woman?
Tatizo langu ni lipi?
What is my mistake?
Tatizo langu ni lipi?
I'm not the one drinking.
Ya kwamba sio mimi ndio nanywa, nimekuja kwa Yesu, ni moyo wangu nimeangalia Yesu.
Jesus, all of my heart, I am looking unto Jesus. Why are you throwing me out?
Mbona unanifukuza?
What is my mistake? What is my mistake?
Je, tatizo langu ni nilikuja kwa Yesu ili mume wangu aje kwa Yesu,
To Jesus. That my husband can come to Jesus. But you are using the issue in my heart.
lakini unatumia tatizo la nyumba yangu kunikosesha msalaba, kunikosesha.
Deny me the cross, the opportunity.
Nafasi kuongoza wanawake,
Lead the women. No, my husband is not okay.
ya kwamba najua mume wangu si mzuri, na kwa sababu mimi niko sawa, naweza kuhubiri, naweza imba, naweza omba, naweza inua Mungu, naweza zunguka, kuzunguka.
I am okay. I can preach. I can sing. I can pray. I can pray. I can cause life. Turn around. And so anyone whose father is not born again,
Sasa mtu yoyote ya kwamba yule ambaye baba yake hajaokoka,
they look like citizen number 2.
ya kwamba ni wananchi ambao sasa ni kaliba ya pili, ya mama watoto na wanaume ambao sasa ni walevi, wanapewa sasa andiko, kama huwezi kuongoza nyumba yako.
Mothers, women, husbands are drunkards. Given a scripture. You can't rule your house. And you, the one who is giving the scripture,
Na yule ambaye sasa unapatia hilo andiko,
you understand yesterday you were given a slap
ya kwamba ule juzi jana ulipewa kofi
and you applied makeup.
na ulikuwa sasa umeweka sasa na mapambo.
You are whitewashed too.
Ya kwamba wewe ni kaburi ambalo sasa limeoshwa kwa chokaa nje.
You pretend to be holy.
Una unafiki wa kuwa mtakatifu, lakini kuna mifupa mikavu ndani ya kaburi hilo.
They are dry bones. Bible says, before you take the log,
Biblia inasema ukimokotoa sasa kichokole kiti katika mamacho jicho la mtu, kutoka katika jicho la mtu mwingine, kumbuka kuna mti ndani ya kwako.
before you take a speck another's eye, remember there is a log in your eye. The people in this church, siku ya mwisho nitahubiri niende.
Watu katika kanisa hili,
The people in this church have made themselves to become Christian policemen.
kuna watu katika kanisa hili ya kwamba kuna Wakristo polisi wanakuja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunawafunga katika Bwana Yesu.
I come in the name of the Lord. I come in the name of the Lord. I come to give a sacking of. I sack you now.
Amen.
You are no longer employed in this church.
Na hujaalikwa hapa,
You are no longer employed in this church.
hujaalikwa hapa.
In the name of
Jesus.
Na ukikataa, tutafukuza pepo, tukutupe kwa bagi ya siafu, tuambie siafu uma.
Amen. Amen.
Go.
Oh God.
Let me tell you, God never employed anyone of us.
Wacha tuambie, Mungu hajaajiri mtu yoyote kufanya wengine waanguke.
Another brother. Work out your own salvation.
Jifanyishie, fanyisha wokovu wako, fanyisha wokovu wako kazi,
Your own salvation. Work out your own salvation.
fanya wokovu wako kazi, fanyisha wokovu wako kazi, fanyisha kazi wokovu wako.
Out your own salvation. Own salvation. Wewe ndio unajua nani amelala na nani. Wewe ndio unajua nyumba gani iko na issue. Wewe kwani nyumba yako iko aje wewe? Rudi kwenu.
Amen.
Rudi kwenu.
Ah, sekamas. Sakapalato seka. Selamas.
Nyinyi wa fitina fitina.
Amen.
Hata ukikasirika ninaenda leo. Wacha nikwambie. Nyinyi wa fitina fitina.
Those ones.
Nyinyi wa fitina fitina.
Yes.
Hii sio kanisa ya fitina.
Amen.
Hii sio kanisa ya fitina.
Amen. In the name.
Sio kanisa ya fitina.
Yes.
Nakuhamisha sasa.
Sir, in the name of Jesus.
Hebu angalia mwenzako amekasirika ama ni yeye ndio wa fitina.
Yes. Esatelabaso. Usekatelabaso temana. Esalamana.
We have chased more people in church.
Umefukuza watu wengi kanisani.
God picks the feeble, chasing them.
Mungu anachukua wenye unyonge, na wewe unaofukuza.
Unajua hii kanisa letu. Mimi ndio nimekuwa hapa, nimepatiwa kazi na mama mchungaji. Na hakupea kazi. Unaona? Naona uko na mimba. Toka.
Mbona unasema wewe?
Is there a ministry called Checking Mimba Ministry in church?
Ya kwamba kuna sasa huduma ambayo inaitwa sasa ile ya kuondoa mimba kanisani.
Hakuna.
Hakuna huduma kama hiyo.
Hakuna sasa huduma kama hiyo.
By the way, if you want to successfully check mimba ya wamama,
Sasa kama unataka kuangalia sana ujauzito wa mama, Wacha kupatia siri.
let me give you a secret. Check. Jua kwanza wa baba yao ya mtoto.
Taka kujua mwanzilishi wa mambo.
Wachana na msichana. Tafuta baba. Umuulize, wewe. Unajua huwa naambia watu, kama Mungu angeweka kila mwanaume hapa, ukikuwa na mtoto nje ya ndoa kitu inafura. Nakwambia. Nakwambia. Bishop, nakwambia. Tungekuwa unakuja hapa. Wanaume wako inajaa huku na inaanza ya shingo. Au. And some of them sit comfortably.
Na wengine wanakaa kwa starehe.
Imagine that expectant girl
Na wakaanza kuanza kuwatoa wanawake ambao Na wamewazalia watoto huko nje.
out of wedlock. Tunakufuta kazi.
Tunakufuta.
Sio fitina.
Oh.
We not chase our members.
Hautafukuza watu wetu.
An eviction notice has come today.
Na kwamba kuna kitu kimekuja leo.
The 21st day.
Ya kwamba siku ya kuwa ya 21.
March, not 21st or 22nd.
20, siku ya 22.
22nd.
Yeah, siku ya 22. Mwezi wa 2026.
2026. 12:46.
Adhuhuri.
Signed by the blood of Jesus.
Kwa kwamba imesainiwa na damu ya Yesu.
Kicking you out.
Tunakutoa.
Out.
Out.
Shetani ashindwe.
Ashindwe.
Kwani msalaba ni ya watu wa gani? Si ni ya hawajiwezi?
Si ndio?
Ni ya wanyonge.
Amen.
Sasa nimeona wanaume wamenyamaza. Sijui kama wanaume wamekumbuka watoto wao Marsabit. Lakini leo ni leo. Nasema leo ni leo.
Amen.
Kama uko na mtoto wapi, endea mtoto wako.
Kama una mtoto endea mtoto wako. Wanaume, kama una mtoto endea mtoto wako.
Endea mtoto wako.
Endea mtoto wako.
Na kama unanyemelea nyemelea house girl kwa nyumba na mama yuko, tunakukemea.
Mea katika jina la Yesu.
Kemea.
Mea
Tunakukemea.
Kemea katika jina la Yesu.
Wanaume wamekataa kusema amen. Bishop, nikimaliza ninaomba security wanichomoe niende.
Amen.
Niko sawa? Wacha nihubiri. Jephthah is rejected.
Ya kwamba Jephthah amekataliwa kwa sababu amezaliwa nje ya ndoa.
Son of a God,
Lakini Mungu anamwangalia.
God is blind.
Ya kwamba sasa yeye ni Mungu sasa, ya Mungu sasa ni kipofu.
Whatever you look as a weakness, God is saying this is a testimony.
Ya kwamba unaona mapungufu, Ya kwamba sasa huu ni ushuhuda.
This is a testimony.
Huu ni ushuhuda.
This is a testimony.
Huu ni ushuhuda.
See, there are people that looked at that young man who,
Kuna watu walimwangalia huyu bwana mdogo, vitu vilivyokuwa mambo ya maendeki, Mungu alikuwa anaona ushuhuda.
when things were not going well, seeing a testimony. When he's coming today, even has a better memory.
Anapokuja leo, ya kwamba ana kumbukumbu nzuri, ya kwamba sisi wengine anaweza tuambia ya kwamba mtu fulani aleta huyu aleta ujumbe fulani, lakini umekuwa katika kanisa hili hauwezi kumbuka.
Some of us can tell us, so and so preach this message, so preach this message. You have been in this church, even remember. God picks up the feeble.
Mungu anachukua wanyonge anatumia.
Use. If you are feeble in this house, you need to know this is your place.
Ama kama ni mnyonge katika kanisa hili, nataka nikwambie hii ni sehemu yako.
If you are weak in this house, you know this is your place.
Kama wewe una unyonge, hii ni sehemu yako.
Not going well at home, keep on coming to church.
Wewe ni mzima, kuja kanisa, kuja kanisa, kuja kanisa, kuja kanisa.
Keep on coming to church. Keep on coming to church. Keep on coming to church. Day,
Siku moja ya kwamba vitu siku moja utaweza kushuhudia.
chains will fall. You will testify. Yeah.
Ya.
Sit down. You know,
Yes. Hallelujah.
enjoying myself.
Yes.
You know, there is a lady that one day called me and she was in the pub.
Unajua kuna mwanamke ambaye alimpigia siku moja na alikuwa katika baa ama mangweni.
She has spent her night in the club.
Alikuwa muda wote yuko kwenye baa.
Early in the morning, She's calling me, Pastor.
Asubuhi Mapema anampigia simu, anaambia mchungaji ya kwamba sasa yeye amelewa, sasa mazungumzo si sawa, na anasema, anauliza ya kwamba ni uje sasa hapa tia niko wapi mimi sasa Jumapili, ya kwamba Jumapili sasa ameweza kutakaswa.
And of course she's dragging. It's not clear. And she's telling me, she's asking me, hebu guess niko wapi? Now Sunday, I'm anointed. I don't have time to guess.
Sasa yeye hataki sasa kwanza kuangalia kugesi mambo gani, kutaka kujua wapi.
I said, I can't guess.
Sasa akasema mimi siwezi sasa kujua.
Come on, you guess.
Kwa mchungaji, gesi tu jua niko wapi.
Your old man.
Mtu wako, mtu wa kale, mtu wako wa kale.
Wakale. I switched this off this phone.
Na sasa akafunga simu, anataka sasa kuimenya simu
I feel like switching off the phone. The other side, the Holy Spirit is telling me, listen.
ya kwamba, na sasa upande mwingine Roho Mtakatifu anasema msikize.
I say, I can't.
Sasa akasema siwezi, na anasema niko baa mimi, klabu hiyo Mangweni anaitwa hivyo.
So she tells me, I am in the bar. Mangwe.
Yes.
Ameingia Mangweni.
Yes.
Amechapa sikuchapa.
Amen.
Ametindi sikutindi. And so she tells me,
Na sasa ananiambia
I've been in this place for the whole night.
nimekuwa katika sehemu hii usiku wote.
And she asked me, what do you think?
Na anauliza, unafikiriaje?
I told her, it is well.
Na kwamba nilimwambia ni yako sawa, ya kwamba ni afadhali umenipigia simu.
At least you have called me. So are you coming to church?
Sasa je, utakuja kanisani?
And she laughs and says, Pastor, do you know what you're asking?
Na akacheka akasema, mchungaji, unajua kitu unauliza?
I say, yes.
Najua.
Do you know how I'm dressed?
Unajua jinsi nilivyovaa?
I say, I don't know.
Na amesema mimi sijui.
You come.
Na wewe lakini ukuja.
I've been waiting for you at the gate.
Nitakuwa na kungoja. Akapo kwenye lango.
And so the service is going on.
Na sasa ibada inaendelea.
At the gate, you think I am the gate man.
Ya kwamba hapo kwenye lango sasa unafikiria ni bawabu na hajamwambia mtu yoyote.
And I haven't told anybody. And so I see a boda boda.
Sasa anaona mtu wa bodaboda na kuna mtu ambaye amelewa na kupepesuka.
And somebody is trying to hold the boda. Oh, I see it is the girl.
Aha. Na anaona sasa ni yule binti.
The boda boda, of course, I have to help the girl.
Ya kwamba sasa yule mtu wa bodaboda
I'm wondering, in my mind, I'm thinking.
katika akili zako anafikiri
The boda guy, what is he thinking?
sasa huyu mtu wa bodaboda anafikiria nini?
Because I have to help this girl.
Lazima nimsaidie huyu binti.
This girl is not married.
Sasa huyu Mungu binti hajaolewa,
God, she just got a child out of wedlock.
amepata mtoto nje ya ndoa hivi juzi.
Sema sawa. Kabisa kaumane kaumane.
Amen.
And so I picked up. When she stepped down, I looked from top
Aliposimama sasa na akaangalia kutoka kichwani kwa hadi chini miguuni, na akasema, Mungu, sitatembea na huyu katika nyumba ya Bwana.
to bottom. Oh God, will I walk with this one to the house of God? Her skirt is somewhere.
Sasa kirinda ni kirinda ngoma kimeanza mapema, kimeisha kama kimechelewa, ambaye sasa ni ya ndani,
Talking. It is those ones with big, big holes.
ya kwamba ina mianya mikubwa mikubwa, hakuna kitu.
So there is nothing. I say, Pastor, you see.
Ya mchungaji, unaona
When God picks people,
Mungu anapoteua watu,
don't devalue them.
wewe usianze kutia mambo yako hapo.
I walked with her into the church.
Alitembea na yeye, tukaenda kanisani na tukafanya agano ya kwamba kwanza usisimame, kwa sababu akisimama ataanguka.
We made an agreement. One, don't stand. Because if she stands, she will fall. So the whole service she was asleep, she does not sleep.
So kwa sasa ibada yote alikuwa amelala kwa sababu hakuwa usiku.
I preached not looking at my mute.
Ya kwamba sasa yeye alihubiri akiangalia sasa mtu ambaye mtu wake.
When I called the altar call,
Alipoita sasa maombi, alikuwa wa kwanza peke yake kuamka
only one that came, and she goes,
na akaweza kuokoka.
if you refuse the world to come to church,
Ya kwamba unapo sasa pinga dunia ije kanisani,
they will not meet the Lord of the church.
hawatakutana na Mungu wa kanisa.
If you only want clean people in church,
Kama unataka watu nadhifu peke yake kanisani, ya kwamba basi kanisa limepotea.
the church is lost. Because our master to seek those that are
Ya kwamba hivyo mkuu wetu alikuja kutafuta wale wamepotea,
For those who are healthy, they don't need a doctor.
wale ambao wako sawa hawahitaji daktari.
If I find you tomorrow in hospital, lining up to see the doctor, and I'm asking you, what is the problem?
Nikikupata kesho hospitali uko kwenye foleni unataka kuona na nikuuliza tatizo liko wapi,
I just want to tell the doctor I'm okay.
ya kwamba kwambia daktari niko sawa, na najua huwa uko sawa, utakujua uko sawa,
I will discover you are not okay. Because when you go there, they call you patient.
kwa sababu unapoenda huko wanakuita mgonjwa.
So you cannot be well and you are in the line of patience.
Huwezi kuwa sawa na uko katika foleni ya wagonjwa.
Jephthah is not well,
Jefta yuko sawa,
but the church sends him away.
ya kuna kanisa linamfukuza.
Look at it.
Angalia hivi,
If you send people away, they will find a place.
kama utafukuza watu watapata sehemu huko nje,
They will find a place.
watapata mahali.
If you send young people away, they will find a place.
Unaposukuma vijana nje, watapata kitu nje.
Let me tell you, you must believe God.
Wacha nikwambie, lazima uamini Mungu.
Even when young people come,
Hata kama vijana wanapokuja, hata vijana wanapokuja, una kwamba vijana wana mambo kweli.
when young people come, young people are very interesting. Some of them will come.
Wengine wao watakuja.
Funga.
Amefunga hivyo sasa.
Kuja funga hapo. Funga. Funga sasa. Ama acha wewe kuja. Mwache interpreter wangu wa interpret. Funga kitambaa. There, you see, because some of us, our problem, you have created your kingdom rules.
So kwamba wengine wetu matatizo yetu, umetengeneza sheria za kifalme yako, za ufalme wako.
Ambia mwenzako hii kanisa sio yenu.
Hii kanisa sio yenu.
It belongs to only one owner.
Kwamba ni ya mmiliki mmoja tu.
It belongs to one owner.
Kuna mmiliki mmoja wa kanisa.
And that's why the church that we are building, not for bishop and family, it's doing the assignment of God.
Ndio makanisa tunalojenga. Sio bishop na familia yake. Kufanya matakwa ya Mungu.
Hakuji kulala hapa.
Hey.
Ama huku kuna bedroom. Ambia mwenzako hii kanisa sio yenu.
Kanisa sio yenu.
Una behave kama ni yenyu. And so you have created rules.
Umetengeneza sheria
Kwa hii kanisa yetu.
za kanisa.
Hatutaki vijana wenye wako na hii.
Aha.
Sasa kuja. Mwathani kalifafa tunampokea pepo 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 pepo. Let me tell you, that young man find another church.
Wacha nikwambie. Huyu yule bwana mdogo atapata kanisa lingine.
I said that young man will find a church.
Yule kijana atapata kanisa.
And let me tell you, you will not be a partaker of that blessing.
Wacha nikwambie, na hautaweza kuwa sehemu ya baraka hiyo.
And some of you munakanyaga sana, na when you are youth, mlikuwa mnasumbua wazee. Mlikuwa mnasumbua wazee. Siku zenyu, nani hapa hakuwa youth? Nyinyi mlikuwa mnasumbua wazee. Thank God. Wazee walikuwa wanakaaga hapa mbele. Ni nyinyi mlikuwa mnasema wazee wanalala. Sasa ni nyinyi ndio mmekuwa wazee. Na mnasumbua vijana. Wazee muache zenyu bwana. Waache bwana.
Yes.
Let the young people be.
Wacha vijana wawe.
Young people be.
Wacha wawe.
The young people be.
Wawache. Wapewe ruhusa.
Mbona mna bahati? Leo ningekuja nimevaa nini? Nimerarua huku. Sijui kama mngenireceive. My son today is the service leader.
Ya kwamba leo sasa mtoto wake ndio kiongozi wa ibada.
When we go to our village, he has led the service.
Unapoenda kanisa ameongoza ibada.
Na kofia kama ameweka nyuma. Unaona vile mmeniangalia? Sema, we anointing itashuka hapo kweli?
Kweli.
Wapendwa, when Adam and Eve were created,
Amen. Kwa kwamba wakati Eva na Adamu walipotengezwa
how many clothes did they have?
walikuwa na nguo ngapi?
Can you imagine? Can you imagine?
Fikiria.
Tukuja hapa kama Adam na Eve.
Tuje na suti za Mungu. Aha. Tuje na suti za Mungu hapa tuanze kuimba.
The Adamic suit.
Sasa kama hizo suti za Adamu, tunaendelea hivyo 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 na suti za Mungu.
Twende chini.
Alafu
But in the Garden of Eden, God visited.
ya katika ya bustani ya bado Mungu alikuja.
Say in the Garden of Eden, the Lord still came.
Bado Edeni Mungu alikuja.
Let me tell you, don't allow this thing under the presence of,
Wacha nikwambie, usisahau, usifanye ipo isingane uwezo wa uwepo wa Mungu.
because some of you are too strict.
Wakati wengine sasa nyinyi mna sheria katika hamko mahali popote.
The realm of the spirit, you are nowhere.
Mna sheria zenu lakini katika kiroho hampo.
The psalmist is saying, I have hidden your word in my
Daudi anasema, nimeweka neno lako ndani ya moyo wangu.
The word of God is hidden in
Neno la Mungu linapowekwa ndani yako, hata kama kuna kofia, bado nguvu itakuwepo.
even with the kofia, power will fall. I said the power will fall. Even with the sneakers, the power will fall.
Hata kama kuna viatu bado itakuja.
Even with the jeans, the power will fall.
Hata kama kuna jeans itakuja.
Do I have young people in this house?
Yes. Ah. Yes. Yes. Yes.
Kuna wazee wanasikia anointing imeenda. You belittle something out of the mark.
Unaamini kitu. Amen.
You belittle something,
Unaamini kitu na unapoteza uwepo wa Mungu kabisa.
you miss out on the mark. Remember this gospel.
So, kumbuka injili hii.
Methods of preaching this gospel will keep on changing.
Kwa kazi ya kuhubiri injili kuna tunabadilisha.
But the principle, God.
Kuna sasa msimamo ni Mungu.
There were days where there were crusades.
Kuna siku kulikuwepo na crusade.
Nowadays, it is called street worship.
Siku hizi inaitwa sasa maabudu ya mjini.
Now you tufanye crusade baada ya street worship. Uko wapi? Uko wapi? Ulikuwa wapi wakati vitu inabadilika? Ni nini kinakusumbua? My son, Bishop, my son, the one I came with.
Kijana wake sasa anakuambia siku moja anakuja nyumbani
One day, I come home and the guy, his hair is, I'm a blow dry.
ya kwamba nywele yake imechomwa imesimama hivi kama mchele mpunga konteni.
I'm wondering, what is happening to the pastor's son?
Anashangaa mtoto wa mchungaji kulikoni?
So I asked my wife, have you seen?
Haya, anamuuliza mke wake, umeona? Umeona nywele?
And my wife tells me, mimi ndo nimempea pesa.
Na mke anamwambia, mimi ndiye mpatia pesa akaenda kutengeneza nywele.
The whole house has gone against me.
Ya kwamba sasa nyumba yote imeenda kinyume na yeye.
My daughter, in the evening, she's a good plaiter.
Sasa binti wake jioni, ya kwamba sasa yeye anasonga nywele vizuri.
The evening, tells the brother, you know when you blow dry your hair, when you want to sleep, you cannot sleep with it like, wacha nikushuke matuta.
Jioni anaambia ndugu yake ya kwamba unapochoma nywele yako, ukitaka kulala huwezi kulala ikiwa hivyo. Wacha nikutengeneze matuta.
Unajaribu uangalie mlima,
Unatafuta mlima, Mungu saidia hapa kumeharibika.
useme Mungu saidia. Uko bedroom unateremka tu bedroom. And people are enjoying their time.
Na watu wanaishi maisha yao na starehe.
I went to seek the Lord.
Alienda kumtafuta Mungu na Mungu akamwambia, ulipokuwa kiwango hiki ulikuwa unafanya nini?
And the Lord told me, you were his age, what were you doing? When I was his age, nilikuwa nachoma nywele.
Na alipokuwa umri wake
And asked me, what did your father say?
Na sasa baba yako alifanya vipi?
My father said nothing.
Hakuna kitu baba alisema.
And I was a singer
Ya kwamba na alikuwa mwimbaji
doing that thing.
na alikuwa anatengeza nywele hivyo.
Even in my wedding, really.
Hata katika harusi yake alitengeneza nywele akaishi.
So the Lord cured my illness.
Sasa hivyo Mungu ni kwamba sasa aliweza kuponya ugonjwa wake.
It was after a while,
Baada ya muda mfupi na alienda kanisani hivyo nayo muda.
we went church with it. A while, I look at him again.
Sasa wakati mimi nikiangalia
Akanyoa.
akalitoa na kumwambia si kijana, mbona ukatoa nywele?
Sincere. Mbona ulinyoa hiyo nywele? And he told me, naona hainisaidii.
Ana akasema, mimi sioni faida ya hii kitu.
If you push it, they will push it.
Wakati utaisukuma wataisukuma.
If you go to God, get the peace of God.
Wakawe kwa Mungu upate amani ya Mungu, itatoka yenyewe, itatoka yenyewe.
It will live by itself. I say it will live by itself. Wacha pressure.
Wacha kusukuma sasa, wanya tulia.
Tulia. Watu wamekuja hapa wamesali. Unasema sasa hii tumeweka kwa madhabahu. Wacha pressure. Put the word of God in their hearts.
Weka neno ndani ya mioyo yao, weka neno ndani ya mioyo yao.
I say put the word of God in their hearts. Stop dealing with the
Neno.
Hata wakitaka kuimba, waimbe sasa magoti. Wacha wafanye hiyo vitu yote. Let them do it in the house of God.
Wache wakuwe ndani ya nyumba ya Mungu.
But you better have young people in the house of God than anywhere else.
Afadhali uwe na vijana kanisani kuliko huko nje. Ni afadhali.
And of course, for those of you who are here, you saw amepiga dada. Lakini tunaendelea. Kaenda kaenda. But the boy loves Jesus.
Ya kwamba kijana anampenda Yesu.
The boy plays guitar.
Ya kwamba anacheza gitaa kanisani.
The boy now is a youth director.
Ya kwamba sasa yeye ndio kiongozi wa vijana kanisani.
The boy is now taking the gospel to the streets.
Kijana sasa anapeleka injili mjini.
So many people kuja kama mzae.
Anakuja kama bazu.
Because as long as the heart has been captured,
Kwa sababu kama moyo umeweza kushikwa vizuri, Aha, yuko sasa safa.
you are safe. As long as the heart of your son has
Bora kama moyo wa kijana wako.
parents, let's allow God to capture the heart of our sons and daughters.
Wazazi, tuache watoto waje kanisani. Watu
Wacha panganga mingi bana.
yes.
Wacha bana.
Amen.
Wacha. The heart.
Moyo.
If you change this thing, the heart is not changed.
Unapobadilisha hiki kitu na moyo hujabadilisha, na hakuna kitu umefanya.
It's zero one. It's zero one.
Hakuna.
You will keep on chasing
Utafukuza sana. Ufukuze kutoka kwa mwelekezi mmoja hadi mwingine,
from one counselor to another. Because these things are spiritual.
kwa sababu vitu hivi ni vya kiroho.
If God has the heart of your son,
Kama sasa Mungu ana moyo wa kijana wako, msingi lazima ukaweza kutingika, bado atakuja kwa kanisa.
the foundation has shaken. Your son will still come back to life. The prodigal son says, the Bible says, he came back to his senses.
Ya kwamba sasa aliyepotea alikuja katika ufahamu wake.
Pray for a son and a daughter to this house are not in their senses.
Tunaombea na mtoto wako wa kiume ambaye anahitaji kuwa hapa na wako katika ufahamu, katika jina la Yesu tunawaita kwa majina, kutoka kaskazini, kutoka kusini, kutoka mashariki, magharibi, wanakuja katika ufahamu, wanakuja katika ufahamu.
Name of Jesus. Call them by name. The northern side, southern side, the eastern side, the western side, coming back to their senses. Coming back to their senses. Hallelujah.
Haleluya!
Jephthah
Jeftha
is thrown out.
ametupwa nje na anaenda mahali, na Biblia inasema kwa sababu alikuwa ana tajriba
He lands somewhere. The Bible says, because he's gifted, somebody whose hand of God is upon,
ya kwamba mnapofukuza mtu ambaye mkono wa Mungu juu yake, wa mahali ambao unapokelewa,
they are received, the seed will grow.
mbegu itakuwa, itakuwa,
The seed will grow. The seed will grow.
mbegu itakuwa.
That's why you cannot throw them.
Ndio maana huwezi kuwatupa, kwa sababu ukiwatupa bado mbegu itamea.
Because if you throw them, the seed will grow. You are doing maragwe, and you take the bad ones.
Sasa hivi unapanda maharage, sasa wakati unatenganisha mabaya yale unatupa.
And you are just throwing them. What happens?
Una nini inafanyika?
They start growing.
Yanaanza kukua.
Some of the people we have thrown are growing in another church.
Watu wengine tumetupa wanaendelea katika kanisa lingine.
Time, ladies and gentlemen, us to open our eyes.
Na ni wakati sasa tufungue macho yetu.
They might be wounded.
Wanaweza kuwa wameumizwa, tusiwatupe.
Let us not throw them. They might be feeble.
Wana unyonge, tusiwatupe.
Let us not throw them. Let's go back for our own.
Wacha tafute wetu.
This week, call somebody.
Juma hili mpigie mtu simu.
This week, call somebody.
Juma hili mpigie simu.
This week, call somebody.
Juma hili mpigie mtu, mwambie karibu njoo kanisani.
Back to church. Let them come back.
Wacha waje, wacha warudi.
I said, let them come. And if you are here, you have been wounded.
Na kama uko hapa umeweza kuumizwa, na hili ndio jambo la mwisho, fungua ukurasa mpya, fungua ukurasa mpya.
This is your last Sunday. Open a new chapter. Open a new chapter. The Lord needs you.
Mungu anakuhitaji.
I might think I don't need you.
Anaweza fikiria sikuhitaji, lakini Mungu anakuhitaji.
But Jehovah God, He has need of you. Weak as you are, make a determination.
Hata kama una tatizo, fanya hatua na kukaa hapa.
Stay in this church. I will stay in this church.
Utaishi hapa, utatumika hapa, nitaabudu hapa.
I will serve in this church. Worship in this church. Hallelujah. Jephthah becomes great
Jeftha anakuwa sasa tajiri katika ardhi nyingine.
in another land. Then what happens to the people that
Ndiye inafanyia watu ambao walimfukuza wanasikia.
they hear? It is so shameful
Sasa ni ya kughadhabisha sana kutupa mtu alafu unahitaji usaidizi wao.
to throw somebody and then you need their help. So shameful.
Hiyo sasa ni mbaya sana.
You go back to the office, you discover that their signature is what you need.
Unaenda katika ofisi, Ya kwamba sasa sahihi yao ndio unahitaji.
You know, Bishop, somebody met me in another institution.
Mchungaji, askofu, mtu fulani alimpata katika shughuli fulani.
I teach in another institution called,
Anafunza katika shule fulani.
And so they were graduating.
Walikuwa wanafuzu.
And this person in PEFA
Ya kwamba huyu mtu katika kanisa letu la PEFA alikuwa amemdhalilisha sana, na akaingia katika shule hiyo,
had really belittled me. He entered that school and he was graduating.
Na sasa alikuwa anafuzu.
When graduation day came,
Sasa siku ya kufuzu ilivyowadia, alipata kwamba ya kwamba yeye ndiyo mfawidhi wa sherehe hiyo.
found out I'm the MC of the And as the MC, I was calling them to order, starting with
Sasa kama mfawidhi, alikuwa anawaita wote kwanza na yeye.
He couldn't do it. He was supposed to give a speech.
Sasa kwamba sasa angefanya chochote kwa sababu alikuwa atoa hotuba.
School told them, please, all those who are giving a speech, Bishop Achero is there, go to where he
Sasa akazungumza na wote ambao wanatoa hotuba ya kwamba ya kwamba kuna mchungaji ataenda hapa alipo.
And I saw this guy.
Na akaona huyo mtu anakuja akiwa kitu amenyonyoka tu.
There are people you think you don't need them.
Kuna watu Unafikiria huwahitaji.
Tomorrow, tomorrow, you will need them.
Kesho, kesho Utawahitaji.
The guy was so humble.
Kwamba sasa alikuwa amenyenyekea, hata hakujua
I didn't know that when a lion is rained on, it looks like a cat.
Ya kwamba simba akinyeshewa anakaa kama sasa paka.
A toothless bulldog.
Ya kwamba sasa ni simba asio na meno.
Say, come here.
Akamwita njoo.
Teacher is calling.
Ya kwamba mwalimu anakuita, kuja, kuja.
Jephthah.
Ya kwamba Jephthah wakamwita.
They called him. And Jephthah said, when I was with you, belittle me.
Na Jephthah akasema, nilipokuwa na nyinyi mlimdhalilisha, kwa sababu nataka sasa Lazima mlipie dhamana, lazima mlipie, Lazima mlipie, Lazima mnifanye kuwa kiongozi wenu.
Because now you want me. Pay the price. Pay the price. Must make me your captain. Please don't pay the price.
Au kama utalipa sasa dhamana, Usilipe dhamana kwa sababu ulifukuza mtu wakati unawahitaji.
Pay the price. Because you chase somebody, need them back. You must be very careful.
Lazima uwe na umakini.
Brother on your right,
Ndugu aliye kushoto kwa kulia, aliye kushoto, Wewe kwa waelekeze, Washughulikie, Washughulikie.
sister on your please take care of them. Take care of them. Please take care of them. You don't know.
Hujui,
Because you don't have my future.
Ndio kwa sababu wewe hauna hatima yangu, hauna hatima yangu, hauna hatima yangu, Na huwezi kuwa nayo.
And you will never have it. God.
Mungu, Tumefika namna gani?
Sasa tulifikaje kwa Jephthah? Hannah.
Hana, Tumalize hapo.
Nimemaliza, tuombe.
Hana Ako katika tatizo,
Is in a problem. But Hannah knows two things.
Lakini Hana anaelewa mambo mawili.
That in all these problems, because there are problems you can be and you are still in church.
Katika hali hizi zote ngumu, kuna matatizo unaweza kuwa ndani Ya kwamba na uko kanisani.
Because Hannah keeps on coming for worship.
Hana anakuja tu kanisani,
Others are fruitful.
Wengine sasa wanaomuzalisha, Lakini yeye hakuna uzalishaji.
It's not fruitful. The worst thing is to be loved,
Na kwamba kitu cha mwisho tatizo la mwisho kabisa ni kupendwa, Lakini sasa hauna uzalishaji.
but you're not fruitful. So you're always called our flower girl.
Ya kwamba unaitwa sasa binti wetu wa kutosha.
But this flower girl does anything.
Lakini huyu sasa binti wa kupendeza Afanye kitu chochote, Yaani kutembea tu kwa miondoko ya kisasa hiyo hiyo.
Catwalking. So in every wedding,
Katika harusi zote yupo sasa. Hehe.
But you're never married.
Lakini hauolewi.
Yours is just so in your closet.
Lakini sasa katika kuolewa kwako,
In wedding ya Paul, in wedding ya James, in wedding, you are in every wedding,
hey, uko katika harusi zote,
but never married.
Lakini hata hujaolewa.
In fact, when you hear somebody say next Saturday,
Kama unaposikia na kwamba kuna Jumapili, Jumamosi ijayo we are having, tuna harusi,
wedding, bring brother Peter and sister Purity.
Ya kwamba kuna ndugu Peter na Sister Purity.
The church, do you know what?
Sasa kanisa, Unajua nini?
That says yes.
Na anasema ndio,
Sister Eunice is in the line.
Ya kwamba Sister Eunice ndiye atakuwa kwenye foleni.
Because you are constant.
Ya, kwa sababu Yani wewe upo tu,
Constant. You have matured in being in people's lives.
Ya ule umekuwa tutu katika kujenga maisha wengine.
People are loving on you.
Ya kwamba watu wanakuwa wanapenda kwako, lakini sasa hakuna uzalishaji.
It's never productive. You come so close for a breakthrough.
Unakuja karibu sana na upenyo, lakini sasa yenyewe upenyo wenyewe hauna.
Never have the breakthrough. Hannah keeps on coming to church.
Ya kwamba Hana bado anakuja kanisani,
Other women are celebrating children.
kama wanawake wengine wanasherehekea watoto.
In fact, the Bible says the husband gave her a double portion.
Biblia inasema ya kwamba mume wake alimpa maradufu, ya kwamba umependwa sana, lakini sasa una utasa.
You are too loved. But you're barren. Then the ones that have children
Sasa ya kwamba kitu cha mwisho kulikuwa na watoto.
keep on provoking.
Yule ambaye sasa na watoto anaendelea sasa kuadhabisha na kukasirisha.
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Kama kweli wewe ungekuwa umeokoka, sisi by now ungekuwa umeokoka. They provoke you.
Wanakuadhabisha, wanakukasirisha.
The Bible says every time they went to the house of God,
Biblia inasema kila wakati walipoenda katika hekalu la Mungu, Penina alikuwa anamkasirisha kila wakati,
Peninnah was provoking every time. There is a possibility
ya kwamba sasa kuna roho
if we provoke you every Sunday,
ya kila wakati unapoanza kukuchokoza hautakuja.
you will not come. Wala our 21st century Christians
Ya kwamba kwanza hawa kwa karne ya 21 sasa hivi kipaza sauti kikosekane.
wanyimwe tu mic.
Amenyimwa.
Pastor told you will give a testimony.
Mchungaji alikwambia utatoa ushuhuda, na sasa hivi amesimama, hatutakuwa na ushuhuda leo.
Then today she has two. Say we are not going to have testimony. But only one.
Na sasa moja tu unasema angalia hii kanisa, waongo walinidanganya si kutoa ushuhuda.
Oh, this church. Waongo. So I am preaching.
Anahubiri sasa, unamdai mchungaji.
Wewe uko tuna deni na pastor. Pastor, you assured me.
Kwa mchungaji ulinihakikishia
In fact, next Sunday,
ya kwamba Jumapili ijayo
hata yo ati bishop amesema nini?
ati yeah.
1000 a week. Sitoi no. A 21st century Christian
Ya kwamba Mkristo wa karne ya 21
not mature enough
hajakomaa vizuri kupata sasa mambo kwa kwanza kuchokozwa chokozwa.
in provocation. Sikia mpendwa.
Sikia, siku moja
One time, pastor was preaching.
ya kwamba mchungaji alikuwa anahubiri.
When he was preaching, he said, "Rock, stand up."
Alipokuwa anahubiri akasema, Peter simama.
And he said, "You, why are you dirtying my altar?"
Akasema, wewe mbona unaharibu madhabahu yangu?
In the middle of the preaching,
Aya, katikati ya mahubiri, wewe ni mchafu, unaleta vitu chafu kwa madhabahu, na kwa wewe unakutokomeza katika jina la Yesu.
you are so dirty. You're bringing dirty things. Rebuke you in the name of God. I don't know where he came from.
Mimi hata sijui, na alikuwa anaandika vitu vyake, ananiambia kaa chini, na akaendelea kuhubiri.
I was just writing my notes. I said, "Sit down." And he continued preaching. I felt like the earth should open.
Alitamani ardhi ipasuke immeze,
Go under, I find myself in my house.
ya kwamba aingie ndani na apitilizie chini afike kwake nyumbani,
I sat. He finished the service.
lakini alibaki, alikaa mpaka ibada ikaisha.
He sent his protocol team.
Akatuma sasa wasimamizi wake, niitie huyo Petro aje hapa.
Niitie huyo Peter. Mzaya amenoki leo. So I got this.
Sasa naenda namna gani?
He tells me, "Peter, you are interpreting for me in the second service."
Anasema Peter, cha kwamba sasa wewe utakuwa mkalimani ibada ijayo ya pili.
He did not call me to explain what he said.
Hakumuita kueleza alichomwambia, alimwambia utakuwa mkalimani ibada ijayo.
So people are singing.
Watu wanaimba ya kwamba Mungu nisaidie.
Say, "Jehovah have mercy. Niko na hasira, bitter test, bitter sweet test."
Ya kwamba sasa kuna ukali huo sasa chungu.
The man came.
Na akaja akaanza kuhubiri ya kwamba damu ya Yesu naiachilia, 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 analeta.
He started preaching. Blood of Jesus. Akirelease, nina release. Akirelease, nina release. Akirelease, nina release. After the service, he and told me, "You have passed the test."
Baada ya ibada akasema umepita mtihani,
This generation, you will write in Facebook.
kwamba kizazi hiki ya kwamba utaiona tu kule kwenye Facebook.
Mapasta wa siku hizi.
Wachungaji wa siku hizi,
Can you imagine alinisimamisha?
ya kwamba mchungaji alinisimamisha kazi.
This generation will not serve.
Hey, sasa kizazi hiki hawataweza kutumika.
The first service bishop told me,
Ya kwamba sasa ibada ya kwanza nawapenda sana kuwarekebisha, kuhakikisha ufike mahali unapoenda.
"I love you too much to correct you, make sure you reach where you're going." The word of God is good and profitable.
Neno la Mungu ya kwamba ni nzuri na yenye mzuri kwa kurekebisha.
Correction. Can you stand correction?
Unaweza kusimama marekebisho?
Young people that are here, can you stand correction?
Je, vijana mliopo mnaweza kusimama marekebisho?
Can you stand and no?
Unaweza kukubali kukataa? Unaweza kukubali ukiambia hapana?
Hannah is being provoked.
Hana sasa Sasa anaanza kukasirishwa.
Things are very important.
Vitu viwili muhimu sana.
Number one, she loved God.
Ya kwamba cha kwanza alipenda Mungu.
If you're going to take the bull by the horn,
Kama kutamchukua fahali kwa pembe zake, lazima upende Mungu.
love God. Most of us love other things more than God.
Kuna wengine tunapenda vitu vingine kuliko Mungu.
No wonder we fail.
Ndio maana sasa tunafeli.
You love God, nobody can make you backslide.
Kama unapenda Mungu, hakuna mtu aweza kufanya urudi nyuma.
I said, if you love God, nobody can make you backslide.
Kama unampenda Mungu, hakuna mtu atakusababisha urudi nyuma.
For me, nothing you can do to me.
Kwa yeye sasa hakuna kitu utanifanyia.
Throw away my Bible.
Ati nituweke Biblia yangu kando, siwezi.
Because when God met me when I was 20
Kwa kwamba Mungu aliponipata nikiwa miaka 21
and gave me the mandate for my life,
na akanipatia jukumu la kufanya kazi,
I wanted to become a civil engineer.
alikuwa anataka kuwa hii mhandisi
And doors were not opening the way I wanted.
na milango haikuwa inafunguka vizuri.
Because as you can see, I am wise.
Hivyo unavyoniona sasa, unaona sasa.
Mimi nakaa ndani.
Ha?
And I told the Lord, with my wisdom, I cannot be a pastor.
Na nikamwambia Mungu, na sasa na hekima yangu siwezi kuwa mchungaji, naweza kuwa tu mhandisi.
I can only be an engineer. And the Lord closed all those doors.
Na Mungu akafunga milango yote,
Because my father, after Form 4,
ya kwamba baada ya kidato cha nne baba yake akamwambia, nahisi katika roho yangu ya kwamba Mungu anakuita katika huduma.
he told me, I feel in my spirit, God is calling you into the ministry. My dead body.
Sasa yake akataka sema hiyo siwezi, siwezi, sitaki kuwa.
Because in the days of your bishop,
Ya kama wakati sasa wa askofu, ya kwamba wachungaji walikuwa maskini sana.
pastors were very poor. Pastors were very poor.
Wachungaji walikuwa na umaskini.
Hata Black Mamba, hakuna.
Sasa kabla hata baiskeli hiyo tu hakuna.
And if one has a black mamba, it's not in alignment.
Na kama mtu ana baiskeli moja haiko sawa katika line nzuri, inatembea hivi, inacheza barabarani ikienda.
And the seat is not firm.
Lakini kiti sasa
So you think there's a problem with his legs.
unafikiria kuna matatizo, ni kiti kinaenda kikipanda kikishuka.
It is the seat. And of course, only the faithful wives were allowed to be carried on the black mamba.
Ya kwamba sasa ndio wanawake wale waaminifu ambao ungekubali kubeba nyuma ya baisikeli.
Akiimba tenzi, wakienda church. Sababu wakianguka wanaanguka wote. And so I looked at that life and the pastors who are building our...
Alikuangalia maisha hayo na wachungaji ya maisha ya uchungaji, akasema haiwezekani hiyo.
I said, no. Mimi. Nilikuwa naenda kula kwa watu. Wachungaji walikuwa wanakula kwa watu sana. Bishop, hata wachungaji nilikuwa nawasumbua. Ati wanatembelea washirika, sio washirika bwana. Ni kusosi. Sababu akifika kama ni usiku. Sema baba, tunashukuru tumekuja. Roho ya strong tea tunaivunja sasa kwa jina la Yesu. Tunatangaza mkate yenye blue band. Amen. Tunatangaza kuku ije ili watumishi wako wale wabariki nyumba hii kwa jina la Yesu, amen. So the owner of the house, usikie maombi na ujibu maombi.
Sasa hivi mmiliki wa nyumba usikie maombi,
So if God picked me, if God picked me, nobody can unplug.
kwa kwamba Mungu anaponiteua, Mungu kama alimteua yeye anaweza kutoa yeye.
No issue can unplug me.
Hakuna kitu ambacho ni kiko na tunakuombea, hakuna kitu ambacho kitakunyofoa katika uwepo wa Mungu.
And I'm praying for you. Nothing will unplug you from the God. Nothing will take you out from the hand of God.
Hakuna kitu kitakuondoa katika mkono wa Bwana mwaka baada ya mwaka.
Year after year, I was still with God.
Amen.
May you be with God.
Kwa ndani ya Mungu.
May we will be Yahweh.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two, I need to pray.
Cha pili, anataka kuomba.
Nasikia harufu ya lunch imefika.
Amen.
Number two, Hannah was in love with the house.
Amen. Ya kwamba Hana alipenda nyumba ya Mungu.
The house of God.
Alipenda nyumba ya Mungu.
After year, she's rebuked.
Mwaka baada ya mwaka, bado Sasa anakasirishwa, hana mtoto, lakini alikuwa ndani ya nyumba ya Mungu.
No child. But she was in the house. Kuwa sugu.
Fanya tabia kuja.
Kuwa sugu. Penda nyumba ya Bwana.
Amen.
Hata waseme sijui makanisa imebadilika, hakuna, yetu haijabadilika.
Amen.
Unajua siku moja Bishop Samuel was telling me, you know pastors just misled us.
Mtu alikuwa anasema, unajua wachungaji, za kwamba wachungaji waliweza kutukosesha njia, tukapiga kura kwa njia ingine.
We voted in another way. And that was my member.
Sasa na huyo sasa ni mhudumu kwa kanisa lake, mshirika sasa.
Mshirika wangu. Nikamuuliza, what did I tell you?
Nilikwambia nini?
Akaniambia, no, no, not you. Not you.
Sasa sio wewe, sio wewe, sio wewe, sio mimi.
No, no, no. Stop generalizing.
Wacha sasa kuweka watu katika ujumla,
Just because brother
kwa sababu ndugu
alikuboot.
alikuacha.
Not all brothers are dogs.
Sasa kwamba si ndugu zao, ndugu wote ni mbwa. Men are dogs.
Kama men are dogs. Even your father is a dog. What are you saying?
Unasema nini wewe?
Hannah decided, comes to the house, sing'olewi.
Hana aliamua kama ni wakati wa kanisa lazima niwepo.
Those that are planted in the house, I said those that are planted
Wale ambao wamepandwa ndani ya nyumba, wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Mungu, amen, wataendelea.
shall flourish, shall increase. 2026, be planted.
22 26, pandwa, pandwa,
I say be planted. Don't be uprooted.
using'olewe, baki ya kanisani.
She said, why?
Ndio maana ni wakati mambo yaliharibika, hapakuwa na maelezo, alijipata katika nyumba ya Mungu.
When Kiliumana, there was no program, found herself in the house of love the house of God.
Alipenda nyumba ya Mungu, alipenda nyumba ya Mungu, alipenda nyumba ya Mungu, penda nyumba ya Mungu kuliko zaidi ya Jumapili.
She loved the house. Love the house of God. Love the house of beyond Sunday. Don't just come on Sunday.
Usikuje tu Jumapili, usikuje tu Jumapili.
Just come on Sunday. The house of God.
Penda nyumba ya Mungu kuliko sasa ratiba ya kanisa, yes.
Beyond the church program. Beyond Saturday.
Kuliko Jumapili.
The house of your father.
Jua kuwa ndani ya nyumba, kuja kanisani katika wakati, enda mahali ndani ya nyumba, zungumza na Mungu katika nyumba yake.
Become a frequent visitor. House of God. Your corner. House of God. Come to God. His house. When nobody was in the house of God, Hannah was in the house.
Wakati hakukuwa na mtu kanisani, Hana alikuwa katika kanisa la Mungu, katika nyumba ya Mungu.
Even the priest was shocked.
Hata sasa kuhani hata alishangaa.
Wa kanisa. Je, uliita siku ya maombi na sikujua? Because nasikia kuna
Kuna mtu anaomba.
Mzee anamwambia sijui. Sema okay, let me handle it for me here. Mzae wa dini anakuja. Kwa mambo. Because she's birthing something.
Kuna vitu anavyopigana navyo, anazaa kitu katika kiroho akiwa peke yake.
Birthing something in the realm of the spirit. Alone. Love the house of God that you can be found.
Penda nyumba ya Mungu, unaweza kupatikana ukiwa peke yako.
Kama unangojea programs tuingie church, kuna pahali hujafika. Sumbua hii kanisa wakupatie kifunguo. Na waambie nisipoingia hii nitaingia hapo niombee huko.
Amen. Amen.
Sasa wewe hata leo umekuja late. Ulikuja kama tumemaliza kufanya. Sasa hujui. Umekuja kama tumemaliza kutoa sadaka. Na unasema fuchs, at least wamemaliza kutoa sadaka, sitatoa leo. Wewe Mgalatia, ni nani alikuroga?
Nani aliyekoroga?
Ulianza kwa roho, unamaliza kwa mwili.
Roho unamaliza kwa mwili.
Ewe Mgalatia, ni nani?
Wagalatia, nani aliyekoroga?
Uliza mwenzako leo umekuja saa ngapi? Na akujibu. Na akujibu. Akujibu.
Amen.
Love the house of Mwambie, love the house of God.
Penda nyumba ya Bwana. Mwambie penda nyumba ya Bwana.
Stay, be planted in the house of God.
Lazima upandwe katika sasa nyumba ya Bwana.
Love it.
Ndio hivyo sasa.
Stay in it.
Isha, kaa hapo.
Flourish in it.
Kaa hapo.
And your life will be totally different.
Na maisha yako yatakuwa tofauti.
He was shocked to what this woman.
Eli alishangaa sasa alichokuwa anaomba.
Sikia, kuna miujiza inakuja because
Amen.
Kuna miujiza inakuja because concentration imewekwa penye watu hawako.
Hawako. Amen.
Ukiwa unafanya biashara na uanze kuuza zile vitu walikuwa wanauza, zilikuwa inaitwa nini? The quail eggs. Mnazikumbuka?
Yes.
Wenye waliuza quail eggs mapema walipata profit.
Amen.
Wenye walikuja baadaye walipata loss. Wengine wenyu mliingia desi, ni desi ama nini?
Yes.
Wenye waliingia mapema walikula mpaka pesa yako.
Yes.
Wewe uliingia late na ikafungwa. When it comes to the things of how much you concentrate when others don't care,
Inapokuja mambo ya Mungu, umakini wako wakati watu ambao hawashughuliki, sasa ndio sasa unapata nguvu kabisa.
how you get. Wakati Mungu aliniongelesha, I was alone in the house
Alikuwa peke yake katika nyumba ya Mungu akiwa na miaka 21, ya kwamba sasa mwezi wa tatu saa 9 sasa asubuhi,
at 21 years, the month of July, at 3 a.m. And I told God, I wanted to speak to you.
na Mungu, nataka Mungu unizungumzie na kile ambacho nataka kukifanya.
I need to do. And God told me, look at the time, 3 a.m.
Na Mungu akasema, angalia ni saa ngapi?
To God told me, take a pen and start writing.
Ya kwamba chukua na uanze kuandika.
I started writing together with scriptures.
Na akaanza kuandika ya kwamba sasa na maandiko, kila kitu na maelezo ya maisha yake.
Detail of my And he said full stop, and I said full stop.
Na akasema mwisho, na nikasema mwisho.
God told me, open the Bible, look at the scriptures you have written and what the
Na Mungu akasema, fungua Biblia, andika, angalia vitabu nilivyokuandikia na uko pamoja.
they were connected. And I stopped my worry of the
Na akaacha wasiwasi wake wakati huo.
I was alone.
Alikuwa peke yake.
Hii unangoja, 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 unangoja Benny Hinn akuache. Touch. Ni omo utanunua nyingi uoshe nguo. Ni sabuni utanunua nyingi ya nguo. Na wengine wenyu mmezoea kuanguka hata kama kitu haijafanyika.
Amen.
Nothing has happened.
Hakuna kilichofanyika. Na umeanguka tu, unajimwaya po.
Mhubiri anajiuliza, niko na power. Because anashangaa hata ni nini imefanyika.
Hata yeye anashangaa.
You are down.
Uko chini.
Wacha kuchafua nguo. Ambia mwenzako wacha kuchafua nguo.
Wacha kuchafua nguo.
Mwambie mwingine wacha kuchafua nguo.
Wacha kuchafua nguo.
Siku moja utaanguka hivyo, wigi itaanguka huko. We. Na tutaona matuta zenye hazijashukwa jana. Hebu simameni, hii kitu hatuwezi maliza.
Tusimame.
Patie Bwana makofi, shangwe na vigelegele.